Nguvu za Mungu zilizoko ndani yako zinaweza zikakusaidia kupata chochote unachokitaka. Nani anaamini hivi? Unajua watu wengi wanaweza wasinielewe. Mimi sina protocol za Kipentekoste wala za kiliturujia za madhehebu, sina. Na mimi nilivyo huwa nasikiliza sana. Huwa napenda kusikiliza na kusikia kile Mungu anataka niseme. Usiwe mwepesi wa kudaka vitu ambavyo ni vyepesi vyepesi. Na mimi sipendi mambo mepesi mepesi, napenda mambo mazito, mambo makubwa. Amen. Sasa ngoja nikwambie. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20. Nilisema jana, basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Watu wanatafuta nguvu nje. Nguvu haitafutwi nje, nguvu iko ndani. Ndani. Sema ndani yangu, sio yetu. Sema ndani yangu. Hii nguvu Mungu alipokuumba alikuwa ameshawekeza. Juzi nilisema Mungu ni mwekezaji namba 1, Mungu ni mfanyabiashara namba 1. Kwa nini aliweka mtaji? Alijua hiki chombo changu nitakitumia kwa wakati wowote ninaotaka kutumia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, pale Mungu anaachilia baraka juu ya watu. Na baraka ni nguvu. Na kila mtu humo ana baraka ndani yake, na ndizo nguvu. Sema mimi ni mtu wa baraka sana. Sema mimi ni wa baraka sana. Rudia tena, mimi ni wa baraka sana. Alafu useme hivi, hizo baraka ni nguvu za Mungu zilizoko ndani yangu zitakazoniwezesha kupata chochote juu ya nchi, chini ya jua, hapa duniani. Vitu watu wanaviomba, lakini nataka nikuambie, hatuombi vitu, tunaachilia nguvu ya Mungu ilete vitu. Ayayayaya. Kwenye maombi unaonyesha utegemezi kwa Mungu. Unaonyesha nini? Utegemezi kwamba mimi ninaye Baba mwenye uweza anayeniwezesha na kunitegemeza katika mambo yote. Lakini kwenye maombi tunayoyaomba lazima tuachilie nguvu za kusababisha visivyokuwepo vipate kuwepo. Maana Mungu wetu ni Mungu anayesababisha visivyokuwepo vikawepo, kwa sababu ameweka ndani yetu nguvu itendayo kazi kwa kadiri ya imani tuliyonayo. Wewe una imani kiasi gani cha kusababisha vitu ambavyo una leo ili mwaka kesho uje na mwaka kesho? Hakuna kuniambia kwamba jua liliwaka mahindi hayakuzaa. Mwaka kesho nilikosa nauli. Sitaki kusikia habari hiyo. Nataka ubadilishe mazingira yako, yasababishe yatoe majibu. Tunapokuwa juu ya nchi lazima tusababishe majibu yatokee. Sisi, ngoja nikwambie, hujajua kuokoka maana yake nini. Kuokoka ni baraka. Unapookolewa tayari baraka zinakuwa juu ya kichwa chako. Unapookolewa baraka zinakuwa ndani yako. Unapookolewa nguvu za Mungu zinakuwa ndani yako. Chochote unachokitaka kitakuja. Walio mbali watakutafuta, wasiokujua watakujua, wasiokuelewa watakuelewa, wasiokufahamu watakufahamu. Maana iko nguvu inasababisha mvuto.
Mvuto juu yako. Mwambie Bwana, nataka kuwa na mvuto. Wangapi walisoma masomo ya sayansi ya darasa la ngapi yale? Sumaku inavyonasa wembe. Wangapi wamechezea sumaku na wembe? Mimi nilikuwa napenda sana kuchezea sumaku. Ninaiweka hapo, alafu naweka wembe hapo. Unaona wembe hapo? Na utoki, unatoka. Sindano, chembe chembe za vyuma zote zinakaa juu ya sumaku, alafu unapangusa. Unaona vinarudi vina. Ukiwa na Yesu ndani yako, una sumaku ya kunasa vitu vyenye asili kama wewe, kama mimi nilivyo na sumaku ya kukunasa. Unaweza ukasema huyu baba huyu anajivuna sana, hajui tu huyu baba ni Mungu tu, ni Mungu. Mungu keshaweka nguvu ya kukuleta. Sasa mimi kwa sababu nina sumaku ndani, ule mvuto utakuja tu, hata kama ulikuwa unipendi utakuja. Mimi wanapenda kusema ukweli, wala sio uchawi, wala sio mazingaombwe, ni nguvu itendayo kazi iliyoko ndani yangu. Na wewe hiyo nguvu itakunasa tu, na wewe nguvu ulionayo itawanasa tu. Leo nawaambia, leo pokea mvuto wa hali ya juu wa kunasa vitu. Mpendwa, ngoja nikwambie, unapokuwa katikati ya jamii, uwe mtu wa manufaa, usiwe mtu muhimu. Sema mimi ni mtu wa manufaa. Tujifunze unyenyekevu, wana wa Mungu, ndipo nguvu za Mungu zitatumika, zitatoka. Lakini kama sisi tumesoma theolojia, tumesoma sijui tuna degree, tumesoma sijui tuna diploma, tumesoma, tumesoma, tumesoma. Mimi mtu anapojisifu kwamba watoto wangu wamesoma namcheka sana. Kusoma sio kuwa na degree. Kusoma sio kuwa na diploma. Kusoma sio kwenda shule. Kusoma ni kufanya mambo kwa viwango. Ndio elimu yako inaweza ikatambulika kwamba hii ni elimu. Mambo vipi? Hapo sawa, sio sawa? Sisi tumeleta hii changamoto hapo, ile tunaita changamoto, kuhamasisha watu wawe na vitu. Maana bila vitu watu hawakuji. Watu watakuja kwa sababu kuna vitu, na unapokuwa na vitu utapata watu, na ukifanya vitu utapata vitu. Aya. Ukitoka hapa nenda kaanzisha ka kiwanda kokote kadogo. Kigoma nyewe mna miogo ya kivunde. Anika unga wako, koboa, saga, tafuta mifuko, nenda Sido. Kawaambia watu wa Sido nataka kuuza unga Kahama, Dar es Salaam. Mama huyo yuko hapo. Mama, we mke wangu, unaongea na nani tena mimi? We Katarina, acha ngoja niongee na mke wangu bwana we. Eti unga wa muhogo shilingi ngapi? Dar es Salaam unga wa muhogo 1000, 1500 mpaka 2000. Ukiwa na gunia 10 una milioni ngapi? Milioni moja na kilo mia ni 100,000 na 150,000. Magunia 10 milioni moja. Sijaelewa. 1,500,000 kwa gunia 10. Sasa wewe kila wiki unapeleka unga Dar es Salaam ambao umepaki kwenye mifuko, unaenda Sido, waomba vifungashio, watakusaidia. Sawa sawa. Ule unga unabandika Mchungaji Dickson Nyandura Inaitwa nini muhogo kwa Kiingereza? Cassava flour mill. Unakapiga papa. Mtu yuko Dar es Salaam anapokea mzigo wako, unasambazwa kwenye maduka. Mchungaji, utakosa nauli kweli ya kuja kwenye kongamano? Utakosa. Shida ni kutokuona kwamba haiwezekani. Mtu yeyote aliyeweza ni yule aliyesema inawezekana. Kwa nini wengine waweze? Kwa nini mimi nisiweze? Amen. Kuna watu humu wana elimu za digrii, hawajui wafanye nini. Wameomba kazi mpaka wamechoka. Hata mimi na watoto ambao hawana kazi, si kwamba hawana chochote, hawana akili, wanazo, lakini zile nafasi zimeshachukuliwa na wenye kazi. Mnanielewa? Tuna wabunge 360, wana watoto, wana wajukuu, wana ndugu, wana wajomba, wana shangazi. Tuna mawaziri sijui wako 20 na ngapi. Tuna wenye viti, tuna wanani wanani. Hao wamechukua zile nafasi, wanawapa watoto. Sasa wewe mtoto wa Ngurumbili hujulikani hata kijiji ulichozaliwa, shule uliyosoma, unampeleka mtoto anasoma degree, nani anamjua? Nani? Ila ukija humu kwenye madhabahu kama hii yenye sauti ukasikika, masikio kwa yule baba haleluya. Unajua unapo keep tension, yani ukifanya kitu cha kushangaza unatengeneza jina, unatengeneza. Mmenielewa wana wa Mungu? Ndio maana nimesema ukirudi kijijini fanya kitu cha kushangaza. Ndio maana kuna utakuta hao watu wasanii, sijui watu wa comedy na nini, wanafanyaga vituko vituko ili watambulike kwenye jamii. Nani alijua Masanja Mkandamizaji angepewa ubalozi? Nani? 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 Sasa wewe na kitu gani kitafanya hata serikali ikujue? Unatoka kwenye kulala njaa, unacheza comedy, unatoka kwenye comedy unaingia kwenye siasa, unatoka kwenye siasa unafanya biashara, unatoka kwenye biashara unafungua kanisa kwa pesa yako mwenyewe. Kwa nini serikali wasikushangae? Kwa nini wasikuhitaji kwamba huyu mtu kama ameweza kufanya vitu hivi tunamhitaji huyu? Aya. Unatoka kongamano la mwaka huu wa kula mema ya nchi, unarudi na matatizo ya mwaka jana. Na mwaka kesho, mwaka wa kutoboa, unarudi yule yule, matatizo ni yale yale, hajawahi kukuachia. Toka humo kwenye mashimo, toka mashimoni, toka. Unajua watu wengi wanasema, wanadhani kwamba injili unapohubiri unahubiri hivi. Injili ni comedy. Nikwambie injili ni nini? Kama hamtaki niendelea kutonielewa. Injili ni nini? Kwa sababu lazima watu wacheke, hata kama walikuwa wana mahuzuni, wakija hapa lazima wacheke. Anayechekesha nani? Si comedy? Si nini? Namuoni mimi nafanya vituko vituko hapo, nafikiri mimi napenda. Kwa sababu ni nature yangu, ili nikupate. Nitakupataje wewe? Si lazima nifanye vituko vituko kidogo nikuchekeshe. Sasa wewe mchungaji umekaa pale, kwa jina la Yesu. Watu hapa sio mahali pa kuogopesha, hapa ni mahali pa kufurahisha. Yaani mtu akifika kanisani akimwona mchungaji anaona mafuta. Anajua mimi leo matatizo yangu yameisha, miujiza leo naondoka nayo. Alivyo mchungaji wangu, nikimwona tu tayari nimepona. Hujapona? Hivyo ukiniangalia mimi upone? Unapona upone?
Nimekwambia hivi, uwe na mvuto. Sema nitakuwa na mvuto, na nina mvuto sasa hivi. Ukiweka bidhaa yako pale mezani, wakikuona watu wanakuja tu. Sio ndagu, ndagu haina chochote. Ni Yesu. Ni nani? Ngoja nikwambie kaneno ka mwisho. Saa 6 hiyo. Kitabu cha Mwanzo, kama nilivyosema, Mungu alimpa mtu baraka, maana yake nguvu. Mungu anaposema akawabarikia, maana yake Mungu aliachilia nini? Nguvu. Akawabarikia. Na kwa kuwa Mungu alishatamka baraka juu yako, maana yake ameachilia nguvu. Sema Mungu ameachilia nguvu. Tunapoondoka hapa, hizi nguvu tulizozipata hapa zisiishie kwenye mabasi. Maana wengine sasa wakitoka mlangoni hapa wakafika barabarani, kwisha, anaanza kuwaza wale aliyokuwa anakula kwenye kongamano, nyama alizokuwa anakula kwenye kongamano, sasa narudi kule kula kibunde. Jamani, nitalala si ningebaki tu hapa hapa, uweze kufanya kazi, usikae hapa hapa. Tutakula kula kupo. Haleluya! Ondoka na nguvu ambazo Mungu ameachilia. Na hii ndio siri iliyomfanya Yesu kutembea juu ya bahari. Kwake kutembea juu ya bahari haukuwa muujiza, kuponya wagonjwa haukuwa muujiza, kufufua wafu haukuwa muujiza. Matendo ya ajabu aliyofanya hayakuwa mambo ya kumshangaza yeye, yalikuwa ni maisha yake. Na wewe yawe maisha. Kutembea juu ya bahari yawe maisha yako. Unajua bahari sio maji, ni matatizo mpendwa. Ni nini? Yaani ukitembea juu ya matatizo unainuliwa. Uwepo wa Mungu ulioko ndani yako, watu watapenda huduma yako, watasema yule kijana kwa kweli amenibariki, Ndorosa amenibariki, Shalom amenibariki, fulani amenibariki. Watatamani waone mambo makubwa zaidi mwaka kesho, lakini tutawaona wanarukaruka hapa mwaka kesho waoni. Wengine ndio wameshapata mabwana huko mtaani, wameshaolewa. Akitoka hapa nimepata bwana amenioa. Unaolewa hata bila ruhusa. Unaolewaje bila ruhusa? Alafu mwanamume mwenyewe hana hela, si bora awe na pesa sasa. Mnafahamu wanaume, mnaelewa? Wamama wameelewa. Hey, unajivuna nimepata bwana. Hey. Sio bwana huyo, sio mwanaume huyo, suruali. Amen, amen. Kitu chochote chenye mapenzi ya Mungu huwa kinadumu. Kinafanyaje? Kinadumu. Kazi yoyote unaifanya yenye mapenzi ya Mungu itadumu. Huduma yoyote yenye mapenzi ya Mungu inafanyaje? Tusijirahisi. Tusifanyeje? Usijirahisi. Kwetu wanaita kashweko. Kashweko maana yake nini? Unaweka kapazia kidogo, mtu mpaka aje akupate, ndio anashatoa jasho. Mwa. Alafu narudi unatuimbia hapa. Mwa. Boda boda. Bajaji. Nakuwa siku ya boda boda.
Hivi ile siti ya bodaboda unapoikalia unabaki nayo, si unashuka? Anakuja mwingine mnene anakaa mwemba. Ile bwana. Umesikia mabinti zangu? Na hasa huku Usukumani kuna shida kidogo. Mtu hathamini ule utu wake. Mtu athamini heshima ya Kristo. Yeye anaona sawa tu, kwani watanifanyaje? Watakufanyaje? Utachoka, unaanza kuwa na matiti kama nani, mapapai yaliyolala au kanda mbili. Pata mtu mwenye heshima yake aweze kukutunza, kukulisha na wewe mama. Lakini kibali kitoke kwa Mungu. Amen. Basi mwisho haufiki mwisho, na mwisho haujawahi kuwa mwisho, na hakuna mwisho. Sikiliza, kwa Mungu tunaenda kwenye maombi, tunafanya maombi. Tunapotaka vitu tunaachilia nguvu, kifanyike chochote, kifanyike chochote tunachotaka. Wewe unaweza ukabadilisha kile kijiji, mtu huyu akakibadilisha kijiji chake, mtaa wake. Mtu huyu mwenye nguvu iliyoachilia au inayoachilia. Badilisha mazingira yako, badilisha hata muonekano wa kanisa, badilisha. Unakuta kanisa mpaka na mashuka yako madhabahuni, wanalalia asubuhi, wanaenda kutandika madhabahuni. Eti unapamba madhabahu hivi? Ngoja nikuulize, unapamba madhabahu kwa mashuka ili wasione nini huko? Unaficha nini? Eh? Unaficha nini huko nyuma na mashuka? Haleluya. Au nunua vitambaa basi, weka vitambaa hata kama havina mapambo, wewe weka tu. Tunataka kuficha ukuta. Sikiliza, acha ujinga. Acha nini? Mimi nitakutukana ukasirike ili ukayaondoe. Na ukifika ukasema mashuka haya sitaki kuyaona hapa madhabahuni. Utapata vitambaa. Utapata vitambaa. Haleluya. Nilikuwa naangalia kile kitambaa cha mashemasi. Sitaki kuwavunja moyo, walitengeneza ni kazi ya mikono yao. Lakini hakuna sababu ya kuficha kile kikapu. Kile kikapu hata kisipofunikwa. Mnanielewa? Eti kuna sababu ya kufunika? Kuna sababu ya kufunika. Unafunika nini? Pesa watu wasione. Wanajua kwamba kile ni kikapu cha sadaka kwa mfano. Hapo vipi? Kinaonekana kwamba ni kikapu cha nini? Hilo shuka lina maana gani? Kuna kitu hapo hamjajua. Ukifunika kitu kuna kitu unaficha. Sisi hatutaki kuficha. Ndio maana nimekitoa na sitaki kukiona. Mpelekee mtoto wako akalalie. Mashemasi, samahani kwa kazi yangu. Mnanielewa ninachoongea? Ehe. Hakuna sababu ya kuficha choo. Mavitambaa tambaa hayasaidii. Kitambaa ni cha kufutia jasho kama hiki. Mimi vitambaa vyote ananunulia mke wangu, soksi mke wangu, na wenyewe mkawanunulia wachungaji wenu masoksi, vitambaa. Mama mdogo, ulishawahi kumnunulia mzee soksi? Uliwahi kumnunulia soksi? Hata kama kitambaa kaleso. Sasa mama, ukitoka hapa kalime maharage, Piga mahesabu, nunulia budongo kakitambaa, sio vile vya watoto vya pamba pamba. Socks pea kama 4 5 hivi. Akivaa mara moja anavua. Unajua ukivaa socks mara mbili inatoa harufu. Kwa sababu miguu inapata joto na jasho. Wangapi wataenda kubadilika? Hata wachungaji wenu wanunulie tu vitambaa kwa madhabahuni pa kupangusa soksi. Kama una uwezo wa kununua kiatu, mnunulie tu soksi. Haleluya. Sasa siku akitoa viatu hapo, si mtaanza kumcheka. Amekuja kwenu sasa kuwatembelea, akivua sasa viatu. Maana siku hizi nyumba tunaabudu tiles. Si ni kweli? Tiles ndio ibada. Unavua pale ili usichafue. Mchungaji vidole. Unaanza watoto. Inakuja haikuji. Inakuja haikuji. Haikuji, haiko sawa sawa sawa. Sasa tujifunze kufanya vitu vidogo lakini vina msingi. Vina nini? Vina msingi. Kanisa letu hili ninyi bado hamjaliona kanisa, lakini mtakuja kuliona kanisa likoje. Bado, yani hapa ni mwanzo, lakini kuna vitu vikubwa. Hivi ngoja niulize. Kwa mfano huku kwenye makanisa yetu yote mkapata wabunge watano tu, wabunge watano, mkapata waziri mmoja, mkapata rais mmoja. We pesa zote zinahamia wapi? Sasa ndio maana tunatakiwa kutengeneza mashine zitakazokuja kuzalisha pesa. Hamtaki. Niliwaambia mwaka juzi kagombea mwenyekiti wa serikali za mtaa, watu wakaogopa. Kagombea serikali za mtaa. Unaanza kidogo, unajaribu, unajaribu, hatimaye tuandae viongozi. Viongozi wanaandaliwa si kwa sababu tunaomba omba, ni jinsi tunavyowalea watu katika maadili mazuri na unavyowaambia wajiassociate na serikali, siasa, biashara, mauchumi, humo utapata mtu cream, utapata watu vizuri. Mnanielewa? Usiwahubiri watu waende mbinguni, wahubiri watu wafanye kazi. Mungu atatukuzwa kwa ajili yenu. Basi jina la Bwana libarikiwe na wapendwa.